Ni wakati mzuri wa kuisikiliza DW. Kwa niaba wote, mimi ni Sudi Mnette. Kwanza muktasari. NATO imelaani kile ilichokiita shughuli mbaya za Urusi kwa baadhi ya mataifa wanachama wa umoja huo. Watu wenye silaha wameua dereva wawili wa shirika la Msalaba Mwekundu huko Sudan. Kwanza tuanze habari zetu. Mataifa wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO wameonyesha wasiwasi kuhusu mashambulizi ya hivi karibuni yanayohusisha Urusi ambayo yanatarajiwa kuathiri Jamhuri ya Czech, Estonia, Ujerumani, Latvia, Lithuania, Poland na Uingereza. Taarifa ya jumuiya hiyo inasema matukio hayo ni sehemu ya kuongezeka kwa vitendo vibaya vya Urusi katika eneo la mataifa washirika wa muungano huo. Katika majuma ya hivi karibuni, asasi yenye dhima ya huduma za usalama barani Ulaya ilifichua mfululizo wa shughuli zilizoiita ujasusi wa Urusi wa kimtandao na kusababisha mataifa mengine kufanya juhudi za kujihami. Hata hivyo, wanachama wa NATO wameahidi kuendelea kuimarisha umadhubuti wao dhidi ya mashambulizi hayo na kutumia zana zao kwa kukabiliana na kushindana na vitendo hivyo vilivyo daiwa kufanywa na Urusi. Geneva. Watu wenye silaha wameua madereva wawili na kuwajeruhi wafanyakazi wengine watatu wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu huko Sudan. Taarifa ya shirika hilo inaeleza kuwa timu ya wafanyakazi hao ilikuwa njiani kuelekea kurejea kutoka Laiba kutathmini hali ya kibinadamu ya jamii zinazoathiriwa na vurugu za kutumia silaha katika eneo hilo kwa wakati huo. Mzozo kati ya jeshi la Sudan linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na wanamgambo wanaoongozwa na aliyekuwa makamu wake Mohamed Hamdan Daglo limesababisha nchi hiyo kuingia katika mzozo uliodumu kwa zaidi ya mwaka sasa. Vita hivyo vimeua maelfu ya watu na kuwalazimisha mamilioni wengine kuyakimbia makazi yao katika kile ambacho Umoja wa Mataifa umekiita mzozo mkubwa zaidi wa watu kuhama makwao duniani. Nairobi. Kenya na Tanzania zipo katika kukabiliana na kimbunga kibaya baada ya mvua kubwa kunyesha ambayo imevuruga maeneo zima la Afrika Mashariki na kuua zaidi ya watu 350 huku maelfu ya watu wakilazimika kuyahama makazi yao. Mapema ofisi ya Rais William Ruto wa Kenya ilitangaza tahadhari ya kutokea kimbunga Hidaya ambacho kitakuwa na upepo mkali na kuathiri zaidi maeneo ya pwani, tangazo ambalo pia limetolewa kwa upande wa Tanzania ambapo mvua kubwa na mafuriko vimesababisha watu 155 kupoteza maisha. Mbali ya kupoteza maisha kwa watu 188 nchini Kenya tangu Machi, mafuriko yamesababisha pia watu 165,000 kuyahama makazi yao huku 90 wakiripotiwa kutojulikana walipo, hali ambayo serikali imewataka raia kuwa katika hali ya tahadhari wakati wote. Moscow. Urusi imekanusha madai ya mataifa magharibi kuwa inafanya ushirikiano wa kijeshi na Korea Kaskazini kwa kutishia usalama wa taifa fulani au kikanda kuwa sio sahihi. Jana Alhamis, wizara ya mambo ya nchi za nje ya taifa hilo ilisema kwamba tuhuma dhidi ya Moscow na Pyongyang katika ushirikiano wa kijeshi hazina msingi wala uthibitisho. Aprili 2025, kumrazi Aprili 25, shirika la habari la Uingereza Reuters liliripoti kwamba kumekuwa na taarifa za kiuchunguzi zinazoonyesha meli ya mizigo ya Urusi iliyowekewa vikwazo ikisafirisha silaha kutoka Korea Kaskazini kwenda Urusi. Duru zinaonyesha tangu Agosti 2023 meli hiyo imefanya safari 11 kati ya bandari ya Korea Kaskazini ya Rajin na bandari ya Urusi. Washington. Marekani ilitoa msaada wa karibu dola milioni 55 kushughulikia mzozo mbaya wa kibinadamu nchini Burkina Faso. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa mkuu wa ofisi ya msaada wa kiutu ya Marekani Samantha Power. Msaada huo unashughulikia mahitaji ya dharura ya chakula na lishe na mahitaji mengine. Power amesema kiasi hicho cha fedha za Marekani kupitia shirika la Maendeleo ya kimataifa kwa Burkina Faso kitafikia karibu dola milioni 158 tangu mwaka 2023. Taarifa ya Power inasema kuongezeka kwa migogoro na mzozo mbaya wa kibinadamu nchini Burkina Faso kumeonekana wazi kwa jamii zinazotengwa na jicho la huruma ya ulimwengu. Burkina Faso ni mojawapo ya mataifa kadha katika eneo la Sahel barani Afrika, eneo linalokabiliwa na uasi wenye muungano wa kundi la Al-Qaida ambalo linasababisha vifo vya maelfu na idadi nyingine kubwa ya watu kuyakimbia makazi yao. Geneva. Mkuu wa ofisi yenye dhima ya haki ya Umoja wa Mataifa Volker Turk ametoa wito kwa serikali ya Georgia kuondoa mswada wenye utata ulio katika mchakato wa kibunge na kuelezea wasiwasi wake kuhusu ukandamizaji wa polisi kwa waandamanaji. Kauli yake inakuja siku moja baada ya bunge la Georgia kupitisha rasimu ya sheria hiyo kusomwa kwa mara ya pili na siku nyingine ya maandamano dhidi ya mswada huo ambao wakosoaji wanasema ni jitihada za kunyamazisha wapinzani. Katika taarifa yake, Turk ameitaka serikali ya Georgia kuweka kando mara moja na kuanzisha mjadala serikalini wenye kuzihusisha asasi za kiraia na vyombo vya habari. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn, na kumbuka msomaji wako kwa wakati wote ni mimi Sudi Mnette.